Inatunyang'anya maeneo yetu tangu mwaka 2010 na halmashauri ya mji wa Kibaha.
Halmashauri ya mji ya Kibaha. Kuna mtu wa Kibaha hapa, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa idara? Haya, tuwahi hapa. Unakuja kujibu kesi zenu hapa.
Basi tuka yale maeneo tukabidhiwa.
Wewe mzee ukija hapa niambie tatizo ni nini na unataka nini?
Sawa. Tatizo ni kwamba wanatuuzia maeneo yetu na wametuvunjia nyumba. Na siku hiyo wanavunja nyumba mwaka tarehe 25 mwezi wa 10. Tulikuja kwa ajili ya kuangalia kwamba kwa nini wanavunja nyumba zetu. Tumeshikwa na polisi tukapigwa, tukaenda kuwekwa ndani. Huku nyumba zikavunja nyumba 10 na nyumba 18.
Haya, mkurugenzi wa Kibaha. Haya, tunaomba majibu. Nyumba zao, viwanja vyao mmevichukua.
Mheshimiwa Mwenezi, kwa majina anaitwa Mshamu Munde, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kibaha. Na imani mzee anayeongea hapa anaongelea eneo la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, eneo la Mitamba, maarufu kwa jina la eneo la Mitamba.
Anatikisa kichwa. Mzee, lenyewe sio lenyewe?
Sio lenyewe. Eneo la Mitamba ni kiwanja namba 34. Sisi tuko Kidimu, Lumumba na Mkombozi. Na ndio hiki kinasababisha wanavuruga viongozi wa juu.
Na
Tumeandika barua kwa rais, kwa waziri, hapati majibu.
Haya, mkuu wako wa idara yupo?
mkoa yote najua na nitamjibu.
Haya, tunaomba majibu.
Mheshimiwa Makonda, eneo Wizara ya Mifugo, bahati nzuri waziri yuko hapa. Eneo la mifugo na uvuvi lilitwaliwa mwaka 1989 hekta 4,000 ambayo ni sawa na ekari 10,000. Baada ya wananchi kuwa wamelivamia eneo hilo la hekta 4,000 nafupisha kidogo, lilimegwa hekta 2,963 zilimegwa kupewa halmashauri ili waweze kulipanga na kwa ajili ya makazi na matumizi mengine ya maendeleo. Ndio hilo wanaloongelea. Eneo hilo la hekta 2963 liko kwenye mtaa wa Kidimu, Lumumba na Mkombozi.
Haya, kifupi, mgogoro wao mmeushughulikiaje?
Ndio mgogoro wao umeshughulikiwa na mamlaka nyingi. Waziri aliyekuwa wa ardhi, Mitamba wenyewe kwa maana ya Wizara ya Mifugo wameshiriki kwenye kushughulikia eneo hilo. Lakini mara ya mwisho ni sio eneo la halmashauri, ni eneo la wizara. Mara ya mwisho tulikuwa na mikutano na vikao kujadili namna ya kushughulikia upangaji wa wananchi kwenye eneo hilo, na viongozi wao wa serikali za mitaa ndio walishiriki pamoja na sisi. Lakini pia kabla ya hapo kulikuwa na kamati ya wananchi ambayo pia ilishiriki kwenye kujadili namna ya kutatua mgogoro huo. Wote kwenye eneo lile, Mheshimiwa Makonda, ni wavamizi ambao wengine walivamia wenyewe, wengine na wavamizi. Eneo hilo lililipwa fidia kwa awamu 4 kwa wananchi 1556 kwa awamu 4 kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 91. Kwa hiyo ni migogoro ya pwani ambayo inajulikana, lakini ukweli ndio huo, Mheshimiwa Mwenezi.
Mheshimiwa, naomba niendelee. Huu mgogoro, Mheshimiwa kiongozi wa taifa, umekuja mwaka 2012 baada ya mchungaji Mwingira kuwa na mteja wake TRA kumuuzia eneo. Wakaja wao halmashauri ya mji wakamchukua mteja wa Mwingira wakaja kumuuzia eneo letu. Ndio mahali mgogoro ulipoanzia hapo. Lakini sisi eneo letu tumekabidhiwa tangu mwaka 2003 na Wizara ya Mipango.
Haya, wenye hilo eneo la Pwani sehemu gani?
Kibaha.
Kibaha,
Kata ya Pangani.
Mkoa wa Pwani, wilaya nani, kata ya Pangani.
mkoa wa Pwani, kata Pangani.
Naam.
Mkoa ngapi ambao mna hiyo kero? Haya, fanyeni hivi, hamna mtu kuwekwa ndani.
Naam.
Fanyeni hivi, wewe mkurugenzi, wape microphone hapo. Nyewe watu wote wa kata ya Pangani, njooni hapa kwenye bango la mama.
Lakini mheshimiwa, unajua kwamba ameshavunja nyumba zetu 18.
Njoo hapa kwenye bango la Pwani la Wazalendo hapo. Haya, mkurugenzi, kaa nao hapo. Mheshimiwa Ulega, njoo mzee hapo.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani hapo. Mkitoka hapo ni kikao rasmi, tunataka majibu.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa pumzi tukakutana katika uwanja huu.